Lakini sehemu nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya mapato ambayo yanaweza kuongezeka ni katika hifadhi zetu za misitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba sasa ipo biashara ya hewa ya ukaa. Na bahati nzuri baraza lako la madiwani lishapata elimu kuhusiana na biashara ya hewa ya ukaa. Kwa hiyo tutakuwa sisi ni watu wa ajabu sana ambao mbali na kulinda mazingira, lakini pia tutajikuta hatutaki kufanya biashara hii ya hewa ya ukaa, ambapo tunaweza kupata fedha nyingi zikatusaidia katika kutatua changamoto zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia fursa hii kukupa taarifa kwamba tayari tumefanya operation kubwa ndani ya msitu wa Mgori. Tulikuwa na kikosi cha timu isiyopungua watu 94 ndani ya msitu. Tumepiga kambi kwa muda wa siku 16 na nyumba zote zilikuwa ndani ya msitu tumefanikiwa kuziondoa zote. Na sasa hivi msitu wetu uko katika hali nzuri. Na zaidi ya hapo tumejipanga kuweka alama za mipaka beacon katika maeneo yanayopakana na wenzetu wa Hanang' na wenzetu wa Chemba. Tarehe 21 siku ya Jumanne zitakutana kamati za usalama za mkoa wa Manyara na kamati ya usalama ya mkoa wa Singida kwenda kupanda beacon za kwanza katika mkoa wa Manyara na mkoa wa Singida. Tayari beacon 21 zimeandaliwa na wenzetu wa Manyara kwa maana wilaya ya Hanang', na tayari beacon 21 zimeshaandaliwa na halmashauri ya manispaa na halmashauri ya wilaya ya Singida. Zoezi hilo litafanyika ili likiwa na moja kuonesha mipaka kati ya mkoa na mkoa, lakini wilaya na wilaya, lakini ikiwa ni njia ya kuondoa migogoro ambayo inaendelea ya visingizio kwamba watu hawajui mipaka. Lakini pia TFS wataweka mipaka ya eneo la msitu wote wa Mgori ili wananchi pia wajue eneo la msitu linaishia wapi na wasiweze kufanya uvamizi ndani ya eneo la msitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kulinda msitu wa Mgori kwa kipindi chote na tumefanya na wenzetu wa TFS, kikosi maalum kitabaki kuhakikisha kwamba hakuna uvamizi unaofanyika ndani ya msitu wa Mgori, na tuna imani baada ya muda mfupi eneo lote la msitu wa Mgori sasa litaweza kufunga na kuwa ni msitu ambao unatuonyesha sio tu kutupatia mazingira mazuri ya hali ya hewa, lakini pia kutuingiza katika biashara ya hewa ya ukaa ambayo tunafika kuifanya kwa ubia na wenzetu wa TFS. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo hoja ya msitu wa Mkola ambayo imekuwa na ikizungumzwa muda mrefu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amezungumza na kuelezea changamoto zilizopo katika msitu wa Mgori, msitu wa Mkola. Naomba niseme tulichokifanya ndani ya msitu wa Mgori ni salamu tosha ambazo wenzetu wa Mkola wanatakiwa wajifunze. Na natambua kwamba viongozi wa Mkola wapo, kwa hiyo wanafahamu, na nisingependa tutumie resource kubwa za serikali wakati tunafahamu kwamba kinachofanyika pale ni uhamasishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze wazi kabisa. Tulifanya mkutano na wananchi wa Msikii tukiwaelimisha kuhusu uvamizi wa msitu wa Mkola na kuwataka waondoke. Katika mkutano ule ulihudhuriwa pia na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wakiwepo pia viongozi wa ngazi ya kata. Ni jambo la kushangaza.